Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Viongozi wa kisiasa wameshauriwa kukumbuka kusaidia kwenye taasisi za dini, kwani kwa kufanya hivyo kutawasaidia kuacha alama ambazo haziwezi kufutika. Hayo yamesemwa na katibu wa msikiti mkuu wa mji wa Songe wilayani Kilindi Ali Mbwego wakati wa harambee ya kuchangia ujenzi wa msikiti iliyofanyika Septemba 23 na kusema kuwa marehemu Dr. Kigoda amesaidia sana taasisi za dini.
Sisi waumini wa mji wa Songe tunamkumbuka sana Mheshimiwa Abdalla Kigoda, kwani huko nyuma alitusaidia sana katika msikiti huu na mambo mengi aliyasaidia sana katika Uislamu pamoja na wananchi kwa ujumla. Baba yako marehemu Alhaji Abdalla Omar Kigoda alikuwa imara sana kwa majimbo yote mawili, Handeni na Kilindi. Pia alitoa bati 60 za maabara ya kituo cha afya Songe.
Shehe wa msikiti huo Saidi Waziri amewataka waumini na wananchi kuhakikisha wanafanya kazi kwa bidii ili kuweza kuendesha dini zao.
Usisahau sehemu ya maisha yako ndani ya dunia. Ukiwa unafanya mambo ya kidunia, kwa maana ukiwa unatafuta kama ni kazi, kama ni mkulima au kama ni biashara, basi fanya kazi hiyo ya biashara kana kwamba haufi milele. Kama ni mkulima, lima kama haufi. Kama ni mwajiriwa, fanya kazi uliyoajiriwa kwa ajira ulioajiriwa na bosi wako kana kwamba wewe hapo ndo basi tena haufi. Wala tansa nasibaka min dunya, usisahau sehemu ya maisha yako katika dunia.
Mgeni rasmi kwenye harambee hiyo, mbunge wa Handeni mjini Omar Kigoda, amewashukuru waumini hao na kuhakikishia kuwasaidia kwenye masuala ya maendeleo.
Sisi tunajaribu kufuata alichoacha marehemu. Ameacha mambo mengi ya namna hii, na tutakapoitwa sehemu yoyote kusaidia kwenye mambo ya imani tutakuja. Kwa mtakapokuwa mnatuhitaji msichoke kutuita. Nimesikia changamoto hapo, swala la mradi mtabuni, mradi gani, alafu muhusika atanifikishia.
Nikiripoti kutoka wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.